Katika dimension za kiroho kuna hatua fulani mtu anaweza kuifikia kwa maombi yake binafsi. Kuna pia hatua nyingine ambayo ili mtu aifikie inahitaji capacity fulani ya sacrifice ili yule mtu afikie kiwango fulani, na kuna kiwango kingine cha kiroho binafsi, wewe peke, haijalishi maombi utafanya, haijalishi mafungo yako, haijalishi hatua gani ya sacrifice utaifanya. Kuna dimension nyingine, uwezo wako, capacity yako, sacrifice yako is not enough to bring you in that level, in that dimension. There is another capacity, another dimension. Pawe kuingia kwa hiyo dimension, you need somebody to put you inside. Unahitaji mtu mwenye ana hiyo maarifa, ana hiyo uwezo ya kuweza kukushika mkono na kukufungulia mlango ya hatua ambayo unataka na unatamani kuingia. Kwa sababu shida tunayo ni nini? Kuna watu wengine wanafikiria kwa sababu anasikiliza neno la Mungu sana, kwa sababu anaenda kanisani sana, kwa sababu unasoma Biblia sana, kwa sababu unafanya teolojia, umemaliza chuo kubwa ya Biblia, unafikiria hiyo ndio inakufanya uwe na capacity ya kuweza kupanda katika level fulani ya kiroho. Listen to me. Kwenda shuleni na kufanya teolojia ni kwa ajili ya wewe kujua Biblia, sio kumjua kwanza Mungu. Teolojia na kusoma Biblia kuna kufanya ujue historia ya Biblia na historia ya huyo Mungu, lakini haimaanishi ya kusema inakuintroduce katika kiwango fulani cha kiroho. Mnajua kasema hawa watu mnaita wa Freemason, watu mnaita sijui wa magic na vyama vingine vya giza, wao pia ni watu wanaingiaka teolojia. Wengi wao walifanya teolojia. Wale watu wanainitiate watu katika manjia ya giza, wengi katikati yao ukiwaangalie katika madifunzo yao, katika madigrii wanayo, katika madiplomo wanayo, utakuta wengi sana wana madiplomu za teolojia, lakini hizo diploma haiyawa introduce katika level ya kimungu, kwa sababu hiki kitu ndio kinapoteza watu wengi. Unaweza kuwa na ufahamu wa vitabu vyote vya Biblia kwa kichwa yako, lakini umeshinda upako na uwezo ya viwango fulani ya kiroho. Kuna wengine pia wanadanganyika kwa sababu unajua kuomba, unajua kufunga mafungo na unajua kupiga magoti, unafikiria that is enough. Let's listen, I want to tell you something very clear. Wakati unaingia teolojia wala wakati unasoma Biblia, itakutoa level fulani inakupeleka level fulani ya understanding. Wakati unafunga mafungo na kujiombea sana, mafungo itakutoa kwa ngazi fulani na kukupeleka ngazi nyingine. Sasa ukishafika hiyo ngazi, ili utoke pale, utoboe, uende kiwango kia juu sana, you need now somebody who can take you and bring you to that level. Ndio maana unaona kwa maisha nje na vitu vyote, we need a spirit father, we need a mantle. Unahitaji kuwa na baba wa kiroho, unahitaji kuwa na mantle, kwa sababu huyo baba na huyo mantle ni mtu ambaye ana ufahamu wa maneno mengine ambayo wewe haujui, na hiyo ufahamu anayo, lazima aiintroduce ndani mwako, lazima aitransfer ndani yako. Akisha kutransfer ile ufahamu ndani yako inakuwa nguvu ya kukutoa tena katika level uliyepo na kukupeleka kwa level nyingine. Ndio maana unaona watu wanakuwa na shida wakati watumishi wa Mungu wanasema mambo ya Mungu pia inahitaji initiation ama kuwa initiate. Kuna vitu vingine sio ya kusema kwa sababu havikutajiwa vile inastahili kwa Biblia, manake kile kitu hakiexist. Kuna watu leo wanafukuza pepo wa wanaume wa usiku. Hakuna sehemu kwa Biblia pameandika pepo ya mwanaume wa usiku, hayupo, wala jini. Tunafukuza majini kwa Biblia, hakuna sehemu wanataya jini. Kuna watu wanaongelea mambo ya entity ama entity, lakini ukiingia kwa Biblia hiyo neno entity haijatajwa. Uweza kusema kwa sababu kwa Biblia wakutae suti, manake suti inakuwa I exist, ina exist. Uweza kusema kwa sababu mamitume hawakufukuza pepo ya mwanaume wa usiku wala wanawake wa usiku, manake hawa exist, wana exist. Everything is much kufuatana na period. Shida tunao ni shida ya nini? Ya materme. Is why I want to make you sure kuna dimension nyingine ya kiroho uweza kuifikia kama hujakuwa initiate katika ilo level, katika ilo dimension. Ndio maana unaona mtu aliyekutangulia, baba wa kiroho, kiongozi, mantle, anaweza kuwa na hiyo capacity ya kukutoa sehemu ulipo akuintroduce katika kiwango kingine cha juu sana kuliko kiwango kile unacho leo. So kuna viwango vingine na akili zako na nguvu zako hautafikia. Lazima kuwe na mtu mwingine ana ufahamu na ujuzi zaidi ya hiyo yako akuintroduce katika hiyo level. Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa mwalimu.
wa Torata, alikuwa mwalimu wa mafundisho ya kibibilia ya Agano za Kale. Alikuwa amejua kila neno, kila unabii, alijifunza za sheria ya Musa kuliko mtu wowote in that period. Biblia inasema lakini kulifika wakati nyingine amejikuta level yake na capacity yake ilikuwa chini sana. Akimsikia Yesu akiongea, akisikia vile Yesu anahubiri, alikuwa na feel ndani yake, I miss something. Najua mambo mengi but I feel like there is a something I miss. Na Biblia inasema akabeba decision ya kumfuata Yesu usiku usiku ili watu wasimuone. Unajua kwa nini alikuwa usiku usiku? Because alikuwa amejulikana, alikuwa na jina kubwa sana. Sasa kuona viwango vyake, watu wasikia kusema ameenda pia kupita kwa consultation, kuulizisha zaidi, ilikuwa ni aibu sana in that period, ingemletea, ingemkosta hata maisha. So aliamua ende kisirisiri usiku, akamuulize Yesu ya kusema I feel like I miss something. Nina ufahamu kali sana, lakini kuna funguo moja nimeikosa. Nifanyeje nijue hiyo siri ya ufalme wa mbingu? Biblia inasema Yesu akamwambia Nikodemu, na vitabu vyote na ufahamu ulionayo, lakini umeshinda siri, the secret of the kingdom. Akamwambia nataka nijue because I miss it. Nasoma vitabu lakini nafika sehemu nimefeel nimekwama. And Jesus tell him, unastahili kuzaliwa mara ya pili, because kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. But now you need another dimension to born in the spirit. Unatakiwa uzaliwe katika dimension ya kiroho, because vitu unavyovihubiri sio vitu vya akili, sio vitu vya teolojia, sio vitu vya vitabu, sio vitu vya torata za Musa. Mambo unatakiwa ujue ni mambo ya zaidi, ni kiwango cha juu. Unastahili kuzaliwa kwa kiroho, unastahili ufikie dimension nyingine zaidi ya dimension unayo. Toka kwa hiyo dimension uliyokuwa nao na uingie katika level nyingine ya dimension. Nikodemo anamuuliza nifanyeje niingie katika hiyo level? Yesu anamwambia inabidi uzalikwe mara ya pili. Hiyo language inachanganya watu sana. Wakati Yesu anamwambia unabidi kuzaliwa mara ya pili, that is initiation. Yesu alikuwa anamwambia unabidi ukuwe initiate. Uko initiate in the physical. Torata ya Musa na vitabu vya Musa vinakuinitiate in the body. Yesu akamwambia inabidi uzaliwe mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili utajua siri ya ufalme. That is initiation. You can never enter in another dimension ya kiroho kama hakuna mtu wa kukuinitiate in that level. Initiation maana yake nini? Kama wanasema wanataka kuminitiate mtu kwa kitu, maana yake nini? Level yako ya ufahamu, knowledge yako, capacity yako ya kujua mambo iko limited kwa kiwango fulani. Wakati iko limited kwa kiwango fulani, umekuwa na mipaka ya kuweza kusonga mbele na kwenda zaidi ya hiyo mipaka. So you need another person to inform you, to give you a new information, akutransfer consciousness mpya, siri fulani. Because kuinitiate mtu ni kumtambukizia siri fulani. We transfer the secret of something to that person. Wakati wana transfer ile ufahamu ndani yako, sasa unakuwa na mwanga katika hiyo ufahamu, na hiyo secret wana transfer ndani mwako inakusaidia wewe kwenda zaidi sana na kujua mengi ile wengine wajui. Hiyo secret wana transfer kwako itakupeleka kwa ngazi ingine ya juu sana kuliko viwango ulikuwa. Ukikutana tena na mwingine mkubwa zaidi wa pale, atakuinitiate pia kwa dimension nyingine. Ndio maana unaona dimension ya kiroho haina mipaka. Tunaendaka dimension ya kiroho level kwa level, every day, every time. Mungu akitaka upande hatua, lazima atakutumia mtu ule kona ufahamu, eko na secret ya mambo ya Mungu kuliko ile wewe unajua. Yule ndio atakushika mkono, atakupeleka kwa viwango vingine vya juu sana. Let me tell you something. Angalia capacity ile Paulo alikuwa nao. Biblia inasema Paulo alikuwa hakitembea, anga chifu yake, kitambaa chake kilikuwa naponya wagonjwa, akijipaka, akijipanguza tu jasho, anatupa kitambaa, wagonjwa wanapona. Huyo Paulo ndio ule alikuwa anafanya mtu anadondoka kwa gorofa amezimia, Paulo akamwekea mkono na kumfufua. But can you imagine, the Bible say, siku moja Mungu akatuma malaika kuya kumchukua Paulo na kumpeleka katika dunia nyingine, katika level nyingine. Alipofika huko, amefikiria amefika mbinguni, amefika juu sana, ametoka katika ngazi ya watu wa kawaida akaenda katika ngazi ya watu ambao sio wa kawaida. Wakati alifika katika ile dimension, alisikia tena wanamwita mara ya pili, wanasema level ulio sio sahihi, panda tena zaidi, fika kwa level hii. Alipopanda zaidi, capacity yake ya kuona na ya understanding ilibadilika zaidi ya vile alikuwa chini.
Na wakati alifika ile level ya pili, Biblia inasema alisikia anaitwa tena, amesemwa, wakamwambia level ulio sio pale panastahili wewe kufika, inabidi upande tena, panda tena. Akapanda tena. Alipopanda, Biblia inasema Paulo akaanza kuambiwa maneno. Nampenda Paulo. Paulo anasema level niliyofika ya tatu, hata sijielewe nilifikaje. Ilikuwa kwa mwili, ilikuwa kiroho, ilikuweje? Paulo hakuelewa kwa sababu ilikuwa level ya initiation. Mungu mwenyewe anaanza kumuinitiate katika vitu ambavyo vya ulimwengu ya kiroho, na kompea Mungu akuinitiate katika vitu vya viwango vya kiroho. Ukikuwa initiate na Mungu katika level nyingine, utaacha kuwa wa kawaida, watu hawatakuelewa tena. Utaacha kuwa kama marafiki yako. Level yako ya kuongea na marafiki yako itakuwa tofauti. Neema yako, namna ya kuoperate in the spirit dimension itakuwa tofauti. Namna yako ya kuhubiri itakuwa tofauti. Hautahubiri kama watu wote. You can't pray like everyone. Hautatabiria kama watu wote, hautaongea kwa lugha kama watu wote. Utaanza kuongea vitu vingine ambayo inakuwa ni masiri, the mystery. Biblia inasema, Paulo anasema mali alipofika wakaanza kumwambia vitu ambao mtu wa kawaida astahili kuvisikia. Ameanza kuona mambo ambayo mtu wa kawaida, oh my God, haruhusiwi kusikia na kuambiwa, hasikii kuona vile vitu. Manake Paulo aliacha kuwa mtu wa kawaida, anakuwa mtu special, anakuwa mtu tofauti na watu wengine. Na kompea usiku wa leo, Roho Mtakatifu akushike mkono, wa malaika washuke wakuinisete katika level ya watu ambao sio wa kawaida. Nasema kuanzia leo, toka kwa ile level ya kawaida, ingia kwa dimension ambayo sio ya kawaida. Wanze kuvibrate. Ukiomba watu wanasikia kama ni maradi, ukianza kuomba watu wanasikia kama ni milima zinabomoka, ukianza kuongea watu wanasikia kama ni jeshi kubwa zinakuja, kwa sababu ni dimension nyingine. Wewe waweza kuwa mtumishi, ukienda sehemu hakuna nguvu zinakushindikiza, umekauka kauka tu, kwa sababu upende kutafuta dimension. You need another dimension, you need somebody to initiate you in that level, in that dimension. Kuna vitu vingine ukishafika kwa level fulani, watu wale ulikuwa nao chini hawatakuelewa tena, watasema wewe ni mchawi. Yes, kuna vitu vingine ukishavifikia unaacha kuoperate kama human being, unaacha kuoperate kama watu, unaanza kuoperate like a spirit, like a spirit in the body. I pray for you, Mungu akupeleke kwa hiyo level. Toka kuwa mwanadamu wa kawaida. Biblia inasema nyinyi ni wa miungu duniani, lakini mnakufa kama wanadamu. Wewe sio mwanadamu. Wote waliompokea Yesu, wote walioitwa na Yesu, toka siku ulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, mfalme wa maisha yako, ndio siku uliacha kuwa mtu wa kawaida, unakuwa spirit. Usifariki kama mwanadamu because wewe sio mwanadamu, you are spirit. Usiongee kama mwanadamu, usihubiri kama mwanadamu, usiombe kama mwanadamu. Wewe sio mwanadamu, wewe ni spirit, wewe ni spirit. This is your time to wear your dimension.